Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Hii ni JEMBESPORTS. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Mbele yangu ukitazama hapa kuna kikombe mfano wa mataifa ya Afrika. Kuna fainali ambayo inatarajiwa kufanyika leo. Katika fainali hiyo, kikubwa ambacho kinawafurahisha watu, kuna mambo kama matatu ambayo yanatarajiwa kutokea. Kwanza, inawakutanisha wachezaji wawili ambao wanacheza katika klabu moja ya Liverpool, Mo Salah pamoja na Sadio Mane. Lakini historia ya pili ambayo inapendeza, inavutia ni kuona kwamba namna ambavyo kocha huyu wa Senegali ambaye alikuwa mchezaji akafanikiwa kuchukua ubingwa, lakini katika fainali mbili ambazo ameingia hajafanikiwa kutwaa uchampioni. Je, leo ataweza kuifikia historia hiyo? Lakini timu ya taifa ya Misri imechukua kwa mara ya saba la je, msimu huu watafanikiwa kutwaa uchampioni na kuweza kutimiza mara 8? Nipo na Saleh Ali Jembe hapa, nataka nipate maoni yake katika hilo. Mambo vipi kiongozi?
Mambo poa.
Kwema?
Kwema kabisa, niambie.
Za Ethiopia bwana.
Ethiopia nzuri, mbaya, tumeshindwa lakini tumejifunza.
Muhimu ni kupambana.
Ya kweli.
Ya, nataka nipate maoni yako leo kuna fainali ya mataifa ya Afrika na hapo wanakutanisha wachezaji magwiji ambao tuseme ni icon kwa sasa, wachezaji ambao wenye mafanikio ndani ya klabu moja, Mo Salah pamoja na Sadio Mane. Itakuwa ni fainali ya namna gani kwanza kwa namna ambavyo unavitizama?
Ni fainali mimi siichukuli kwa ajili ya Mo Salah na Mane. Inakuwa ni kama sehemu ya kuongeza tu ile chachando. Lakini ukweli nakutanisha vigogo wa Afrika, na kama unakumbuka hata michuano iliyopita tu Senegal waliingia fainali, na waliingia fainali kwenye ardhi ya Egypt. Wakaweza kufungwa na timu inatoka Afrika Kaskazini ambayo ni Algeria. Safari hii tena wanaingia fainali na timu ya Afrika Kaskazini hali kadhalika, na wakiwa kwenye ardhi ya Afrika Magharibi. Lakini bado unakuwa unamwangalia Cisse, kama ulivyosema, ni mtu ambaye anaingia fainali lakini hafanikiwi kuchukua. Mimi ninaamini atakuwa amerekebisha makosa yake, lakini bado unawaona Waarabu wanapoingia fainali mara nyingi na wao hawafanyi makosa. Kwa maana yake ni kazi ngumu kwa Senegal, lakini kikosi walichonacho Senegal kinaweza kuchukua ubingwa na kikosi walichonacho Egypt wanaweza wakachukua ubingwa, lakini ubora wa Salah na ubora wa Mane, kwa sababu wanatoka katika ligi moja inayofanana, wanatoka katika timu moja ya aina ya uchezaji wanajua, ni watu ambao wanaweza wakaamua mchezo kwa maana ya ubora wao tu. Kwa hiyo itakuwa ni fainali ya kuangalia, lakini mimi leo ukiniambia, ingawa nilikuwa wa kwanza kwa kutabiri kwamba Egypt watakwenda fainali na watu wakaona kama sio sawa sawa kwa sababu walianza vibaya, lakini kwenye fainali hii nisema nataka nifunge mdomo niseme naiachia 50-50 kwa sababu kila upande una uwezo wa maamuzi, kila upande una uwezo kuchukua kombe leo.
Ndio, turejee katika ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imeendelea jana. Kulikuwa na mchezo wa kiume, mchezo ambao tunaweza kusema umewasurprise watu wengi kwa namna ambavyo ulifanyika. Umetoka suluhu pacha bila kufungana, Yanga akiwaalika Mbeya City na wakaweza kutoka suluhu. Watu wengi hawakutarajia kwamba kama Mbeya City anaweza tuseme kumzuia Yanga au kumvuta shati kwa namna matokeo ambayo ameyapata.
Anayeshangaa labda atakuwa sio mtu wa mpira. Mbeya City wameweza kuizuia Simba na wakaifunga. Simba ndio timu bora kwa misimu minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wamechukua makombe mengi zaidi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wamechukua makombe ya kombe la shirikisho, wameshindwa kuifunga Mbeya City na wamepoteza mchezo. Tulikuwa naweza tukasema ni ubaya wa uwanja, lakini hali kadhalika kama unakumbuka Mbeya City wakati wanakutana na Simba alikuwa amepoteza mechi moja tu. Na kati ya timu ambazo hazitoki Dar es Salaam ilikuwa imebakia Simba na Yanga, lakini Simba wakaenda kupoteza wakiwa wa kwanza kuwafunga. Nini kinawashangaza? Surprise haipo kwa sababu Mbeya City ni timu bora kwa sasa, na walichokifanya jana, ukiachana tu na kwamba wametoka sare na Yanga, lakini walionekana wana uwezo wa kushinda kama wangekuwa makini. Kwa hiyo Yanga wamepata sare, kitu cha kawaida katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama unakumbuka, niwahi kuambia mashabiki, sijui nani atakuwa bingwa, either Yanga au Simba, mtu mwingine, lakini bado Yanga na yeye atapoteza mchezo. Hii ni sare, nimeona kidogo watu wanasema wamekuwa surprised. Mimi nashangaa, lakini bado inawezekana kuna siku Yanga atapoteza mchezo, kuna timu nyingine, kwa sababu Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa ni bora sana. Lakini ubora wa Mbeya City tumeuona, na mimi ninaamini Simba, Yanga, Azam kama watazubaa, Mbeya City inaweza kaingia pale kutibua, kutengeneza hii top 3.
Ndio. Kitu ambacho kiliwashangaza watu katika ule mchezo ni namna ambavyo Mbeya City alivyocheza na Yanga katika uwanja wa Taifa, kwa maana ya muda wote walikuwa wanapishana, hawajapaki basi, tofauti na timu nyingi ambazo Yanga alicheza nazo katika uwanja wa Taifa zikionekana kupaki basi zaidi na zimeshindwa kupata hata hiyo sare. Kwa maana Mbeya City waliwini wapi? Katika eneo la kiungo au timu nzima?
Nini ambacho kiliwasababisha kuwa bora jana kwa namna ambayo tulitazama?
Mbeya City kwanza kabisa jana, kama watu wakiangalia, walikuwa bora kwenye ulinzi. Kwa maana ya kipa wao alikuwa ametulia vizuri, lakini ukiangalia zile flanks zao hata kwenye swala la ushambuliaji, mara nyingi sana Mbeya City hawakupandisha zile beki zote za pembeni kwenda kushambulia. Badala yake walikuwa wanatoa washambuliaji wao na hasa Luizio alikuwa anakwenda kwenye flanks zote kushoto na kulia, lakini katikati pale kuna Azizi na kiungo huyu Ng'ondia. Unaona jinsi walivyocheza ile double pivot yao. Yaani unajua mmoja alikuwa anacheza juu kidogo, mmoja anacheza chini. Wamekata umeme sana pale katikati. Ubora wa Yanga watu ukiangalia unataka kufanana na ubora wa Simba msimu uliopita. Yanga sasa hivi wako bora zaidi kwenye kiungo. Umeona jinsi anavyocheza Aucho, umeona jinsi anavyocheza Mauya, unaona jinsi anavyocheza nani kiungo wao nani Bangala. Aina yao ya uchezaji inaifanya Yanga inakuwa bora pale, wanaweza kugawa ile mipira. Umeangalia pass penetration, pasi za